Akizungumza alipozuru shule ya msingi ya Bungoma DEB, Magoha amesema kuwa serikali itaimarisha miundo msingi katika baadhi ya shule ili kuhakikisha wanafunzi wanarejelea masomo.
Basket has shrunk from the point of view of the fact that business has also shrunk. But the government, as currently established under one leadership, is very much aware that it has responsibility to improve infrastructure, and that from whatever money that is collected, my ministry will get a sizable chunk.
Anasema fedha zinazotolewa hazitoshi kuimarisha miundo msingi bora zaidi, japo serikali inajitahidi kila iwezalo.
And I would want to urge all parents who are listening to me, if they are, that the government is ready and willing to do whatever it takes, and it is going to do so as constitutionally mandated. But if you have various boards of management ask you to go a step further to contribute, if you can afford to, do so. If somebody is leaving you, then you can tell that person that is unconstitutional.
Amewataka walimu wanaoishi vijijini kuwasaidia wanafunzi wanaoishi vijijini humo kuendeleza masomo wakati wa janga la korona.
That if you have people living in a gated community in Bungoma, and I've seen some of them here, you live in one estate, maybe 20 or 30 houses. Those people are not animals, they have children, isn't it? Those children play together already. The community learning was meant to get a teacher to teach them who lives also around them.
We as teachers we are ready. We are ready kwa sababu hiyo ndio kazi yetu. Tumekaa karibu miezi 6 na hiyo kazi ndio tumezoea kuifanya. Mi naomba wenzangu popote walipo, hawajasema kwamba rudisha watoto katika eneo fulani. Penye unaishi, omba majirani zako, watoto ambao wako na umri wa kuenda shule, waweke pamoja hata kama 10, 20.
Ameongeza kuwa walimu wote kote nchini watashughulikiwa, akiwataka kuwa tayari kujitayarisha kuwahudumia wanafunzi.
I strongly believe as a doctor that by January we shall have reasonably controlled the virus, and therefore the issue of social distancing may not be as important as it is now.
Itawabidi sasa wazazi kushirikiana na serikali kuu ili wanafunzi warejelee masomo. Nikiripotia K24 kutoka kaunti ya Bungoma, jina langu ni John Makuba.